Ongea sana, tumeferi pakubwa klabu ya Simba, tumeferi pakubwa, tumeferi. Tuongea haraka haraka kwa sababu kuna watu watafuta hawataki tuzungumze ukweli. Ni kwamba tumeferi pakubwa hasa kwenye uongozi wa Mangungu na Try Again, utupishe, tumeferi. Unaona sisi Simba ni timu ambayo tunagombania nafasi ya tatu kweli. Leo tunamaliza nafasi ya tatu miaka zaidi ya sita. Miaka zaidi ya sita tunakwenda kimataifa, tunafika robo finali ya CAF Champions League. Umaarufu wa klabu ya Simba umefanikiwa kufika CAF Champions League. Mara nne robo finali ya CAF Champions League. Leo msimu ujao anakwenda Yanga na Azam. Tumeferi pakubwa. Watatuambia nini viongozi? Watatueleza nini? Watajificha wapi? Mangungu, achia timu. Achia timu. Mpango kakati wako umeshatimia. Washapata makombe mara tatu Yanga. Tuachie timu yetu, tupate mtu mwingine.
Wewe ndio, kwani mpango wa mkakati wa Mangungu ulikuwa ni
Mpango mkakati ni kwamba Simba ipotee kimataifa, ndio mpango wake mkakati.
sisi ndio mwenyekiti wenu?
Sisi sio ni mwenyekiti wetu sio, lakini umeona kuna ana impact hapo kule klabu. Mwenyekiti ambaye ameshindwa kusajili wanachama miaka 6, hakuna ongezeko la wanachama. Mwenyekiti ambaye ameshindwa kuunganisha matawi, hatembelei matawi. Lakini pia niseme kitu kimoja. Tunatakiwa tufanye lishafu ya kikosi. Wachezaji ambao tunao, kuna wengine ni wazuri, tuendelee nao msimu ujao, lakini wengine tuongezee nguvu. Unaona kwamba kuna mtu kabisa anapata mpira kwenye njia, hawezi kusprint, hawezi kukimbia. Si unanielewa vizuri? Asa mtu kama Papa Omar Jobe, mchezaji kwa Simba. Hana haja kukaa Simba pale Papa Omar Jobe. Nishukuru Enoch Inonga kapewa thank you. Hiyo na hapa exclusive. Hatunaye tena kwenye klabu. Kuanzia leo anakusanya kitu chake na anaondoka Enoch Inonga, lakini klabu sio ya Chama inasemekana kashatia sign pale Simba.
Inasemekana tena. Wewe mzee wa za Cuba.
Inasemekana tumekuona Dr. Mohamed umesema kabisa Chama anaenda Yanga.
Tayari Chama tayari miaka miwili klabu ya Simba. Simba sio Yanga.
Unaiona Simba ikiwa kwenye nafasi gani msimu ujao?
Anaenda Yanga.
Wachezaji wenye quality kama Chama, anatajwa pia Ayubu Lakred.
Kikubwa ni tajiri mwekezaji wetu akubali kutoa hela. Kama hawezi kukubali kutoa hela, hatuwezi kupata wachezaji wazuri. Mo Dewji akikubali kutoa hela, akaweka hela nyingi Simba, akasajili wachezaji wenye quality hali ya juu, wachezaji ambao wana viwango vikubwa wa kutubeba mabegani, Simba itarudi kwenye makali yake. Lakini tukiwa wachezaji hawa hawa ambao tunao hawa, tukawa nao msimu ujao, tukafikiri kwamba tutapata ubingwa wa ligi kuu, tukafikiri kwamba tutafanya vizuri shirikisho, hatuwezi kufika mbali. Tumeferi pakubwa. Malengo ya klabu ya Simba msimu huu yalikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi, wakati tumeferi, ambao tumeferi amechukua Yanga. Ilikuwa kuchukua FA, tumetolewa Mashujaa wakiwa tupungufu 9. Tumeferi eneo hilo. Ilikuwa kucheza ku maintain kucheza nafasi yetu kimataifa. Tumeshindwa kufika. Azam amekuwa bora msimu huu, amechukua nafasi kwenda kimataifa. Wewe leo Simba ni kusubiri mpaka mechi ya mwisho amue kwamba anacheza kimataifa. Simba wapi hiyo? Umemwona wapi hiyo? Kwa ambao wako pale kuna uongozi wamekuja kimkakati, mmeshatosheka tayari, si muondoke. Tayari miaka mitatu Yanga ameshachukua, basi ondokeni.
Sawa dokta.
Mtuachie timu yetu, na sisi tutafuta watu wengine ambao watakuwa ni watu wa mpira waweze kufanya kazi kwa niaba yenu. Mangungu sisi hatufai, na Try Again sisi sio mtu wa mpira. Aondoke Try Again, sio mtu wa mpira. Kwa sababu huwezi kukaa timu miaka mitatu hujapata ubingwa alafu umeacha.